Kuhamasisha kilimo cha alizeti kuanzia tarehe 14 mwezi wa 10 mpaka kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 11. Tumefanikiwa kutembea kata 17 na tumefanikiwa kupata wanachama 135. Wanachama hao tuliowapata, lakini wapo wanachama ambao wamechukua fomu ni zaidi ya 135. Yaani kuanzia wanachama 300 na kuendelea ambao fomu wamechukua bado hawajarudisha. Na leo nawatangazia wanachama wote kwa kata zote ambazo zile tumepita kuhamasisha. Mbegu tumezileta, tuko tayari kugawa mbegu pale tu utaratibu wa ugawaji wa mbegu utakapokuwa tayari. Watakaokuwa wanachama, kama tulivyokuwa tunawaelekeza wakati tunapita kuhamasisha kwamba tutagawa mbegu bure, lakini mbegu tutakazogawa ni zile za eka moja tu kama tulivyokuwa tunawaelekeza wakati tunapita kuhamasisha. Kama mwanachama atakuwa amelima zaidi ya eka mbili, ya eka moja, kwa maana mbegu zingine atakuwa ananunua kwa bei nafuu kupitia kwenye shirika hili. Utaratibu wa ugawaji mpaka tuanze uzinduzi. Kisha tukishazindua na wale wanachama tutawapa taarifa kwamba uzinduzi utafanyika siku fulani, tarehe fulani, wanachama watakuja hapa, tutazindua, tutaanza kuwapa mbegu tayari kwa kwenda kupanda kwenye mashamba yao yale ambayo tuliwahamasisha. Natoa wito kwa wanachama wote. Wakati tunahamasisha tulisema mwisho tarehe 30 ya mwezi wa 11. Lakini sasa hivi nasema wanachama wa mtu yoyote anayehitaji kujiunga na shirika hili, nasema karibu kwa muda wa wote, tutampokea na tutamhudumia kama mkulima wa kilimo cha alizeti. Karibuni sana wakulima wote kwenye ofisi yetu ya LSD.
Tayari sasa shirika limeweza kupata mbegu takriban ni kilo 1200 na point something. Hizi mbegu za alizeti zimeletwa hapa kwa lengo la kuwagaia wale wakulima ambao wamejiandikisha, lakini vile vile wale wakulima ambao hawajiandikisha watapata huduma hii kama ilivyokuwa wengine wanapata huduma, lakini kuna utofauti kidogo kwa yule ambaye amejiandikisha na yule ambaye hajajiandikisha. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba ili tuweze kutekeleza na kuhakikisha mradi wetu unafanikiwa, tunaomba sasa viongozi wa serikali, wenye viti wa serikali za vijiji na wenye viti wa vitongoji na serikali yote kwa ujumla kwamba wahamasishe wakulima ili waweze kuja katika ofisi yetu waweze kujiandikisha kuwa wakulima wa zao la alizeti kwa mwaka 2021 2022. Na nadhani kuna faida nyingi ambazo watafaidika kama watajiandikisha kuwa wakulima kwenye shirika letu hili, kama ambavyo wameeleza mwenyekiti wa uhamasishaji na wadau wengine ambao tuko katika kuhakikisha kabisa tunatoa huduma za kilimo cha alizeti katika ya shirika kwa mwaka 2021 22 tulikuwa na shabaha ya tuwafikie wakulima zaidi ya 2000, na na uhakika kwamba kwa mwaka huu tunaweza kufikia angalau hata robo yake, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna fomu takriban 570 zimeshasambazwa kwenye kata 17 ambazo zinafanyiwa kazi, na mpaka sasa hivi tumepokea fomu 135 ambazo tayari wakulima hawa wameshakizi vigezo vya kuwa wakulima ambao wamesajiliwa na shirika hili na mradi wa kilimo cha alizeti. Kwa haya machache, nipende tu kusema kwamba wewe mkulima ambaye bado hujajiandikisha, onana na viongozi wa taasisi ya LSED popote ulipo, sisi tupo wilaya nzima tunafanya kazi bila kuwa na wasiwasi yoyote. Kwa hiyo naomba sana muunge mkono shirika letu na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba tunaondoa umaskini na kufanya kazi kwa bidii, lengo tuweze kuimarisha kipato chetu cha familia na kipato cha taifa.